Hapa Yesu ndiye Mwokozi, sadaka mlipa letu deni. Mwenyewe mwana wa Mwenyezi, na hapa ni yangu imani.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, sakramenti ya ubatizo ni msingi wa maisha yote ya Kikristo, lango la kuingilia uzima katika Roho, na kwa njia hii mwamini anaweza kupata sakramenti nyingine zinazoadhimishwa na Mama Kanisa. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, waamini wanafanywa huru toka dhambi na wanazaliwa upya kama watoto wa Mungu, viungo vya Kristo Yesu, wanaingizwa katika kanisa na kufanywa washiriki katika utume wa Kristo. Kimsingi, mababa wa kanisa wanasema ubatizo ni sakramenti ya kuzaliwa upya kwa maji na katika neno. Ni kutokana na umuhimu huu, Baba Mtakatifu Francisko anawahimiza waamini kuhakikisha kwamba wanaadhimisha sikukuu ya ubatizo wao, alama ya kufa na kufufuka na Kristo Yesu kwa njia ya maji ya ubatizo na Roho Mtakatifu, na hivyo kuwa ni viumbe wapya tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu sanjari na ujenzi wa ufalme wa Mungu unaosimikwa katika haki, amani, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Sakramenti ya ubatizo inachota utajiri wake kutoka katika fumbo la Pasaka. Hii ni sakramenti ya imani inayomwezesha mwamini kuingia katika maisha ya kiimani kwa kuwekwa huru dhidi ya mitego ya Shetani. Kuhusu ubatizo wa watoto wachanga, kanisa linapania kuwasaidia watoto hawa kuzaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu ili kuwaweka huru dhidi ya nguvu za giza na hatimaye kuingizwa katika utawala wa uhuru wa watoto wa Mungu. Katika sikukuu ya ubatizo wa Bwana kumekuwepo na mapokeo ya kuwabatiza watoto wachanga kwenye kikanisa cha Sistina kilichoko mjini Vatikani. Lakini kutokana na maambukizi makubwa ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, kwa mwaka 2021 Baba Mtakatifu Francisko hataweza kuadhimisha ibada ya misa takatifu na kutoa sakramenti ya ubatizo kwa watoto waliokuwa wameandaliwa. Badala yake watoto hawa watapewa sakramenti ya ubatizo katika parokia zao. Ikumbukwe kwamba imani ni kipaji cha bure kinachotolewa na Mwenyezi Mungu, hali inayodhihirishwa kwa namna pekee katika ubatizo wa watoto wachanga. Baba Mtakatifu daima anawataka wazazi, walezi na wasimamizi wa ubatizo kushiriki kikamilifu katika kuwarithisha vyema watoto wao imani inayopata chimbuko lake kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake kwa njia ya ushuhuda wa maisha yanayofumbatwa katika tunu msingi za maisha ya ndoa na familia. Lengo kuu la maadhimisho ya mwaka wa furaha ya upendo ndani ya familia, yaani Familia Amoris Laetitia, ni kujitahidi kumwilisha furaha ya Injili katika uhalisia wa maisha ya waamini, tayari kujitoa na kujisadaka kuwa ni chemchemi ya furaha kwa ndugu, jamaa na jirani, zawadi kubwa kwa mama kanisa na jamii katika ujumla wake. Hii ni nafasi ya kutangaza na kushuhudia umuhimu wa sakramenti ya ndoa, tayari kushiriki katika ujenzi wa familia kama kanisa dogo la nyumbani, shule ya haki, amani, upendo na mshikamano wa kidugu. Sakramenti ya ndoa inapiaisha upendo wa kibinadamu. Baba Mtakatifu analitaka kanisa kuhakikisha kwamba linatoa kipaumbele cha kwanza katika maisha na utume wake kwa familia na vijana kwa kukazia malezi, katekesi na majiundo awali na endelevu kama sehemu ya mchakato wa ukomavu wa imani inayoweza kutolewa ushuhuda wa maisha. Maadhimisho ya mwaka wa furaha ya upendo ndani ya familia, yaani Familia Amoris Laetitia, liwe ni tukio shirikishi litakalowagusa wanafamilia wote kadiri ya wito na wajibu wao ndani ya familia, kanisa na jamii katika ujumla wake. Maadhimisho haya yakoleze ari na mwamko wa maandalizi kwa wanandoa kwa kuwasindikiza wanandoa wapya katika maisha na utume wao. Wazazi wapewe katekesi kuhusu dhamana na wajibu wao wa malezi kiroho, kiutu na kitamaduni ili waweze kutekeleza wajibu huu kwa umakini zaidi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wazazi wafundwe na wapewe nafasi ya kushirikisha matatizo, changamoto, uzuri, ukuu na utakatifu wa maisha ya ndoa na familia, ili kutambua na hatimaye kumwilisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia kwa kutangaza, kushiriki na kushuhudia mambo msingi katika maisha ya ndoa na familia. Baba Mtakatifu anasema ni kwa njia ya sakramenti ya ubatizo waamini wanaitwa kuwa Wakristo kwa kushirikishwa katika maisha na utume wa Kristo Yesu, yaani ufalme, unabii na ukuhani wake, tayari kujenga na kudumisha fumbo la mwili wake, yaani kanisa. Baba Mtakatifu anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani na anawaalika waamini kumwomba Roho Mtakatifu nguvu ya kuweza kuwa kweli ni mashuhuda amini wa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kutoka studio za redio Vatikani kutakia heri na baraka tele katika maandalizi ya maadhimisho ya sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Ni mtoto wa mkulima, Padre Richard D. Mjigwa.
Na wa Mungu na